Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo niruhusu tupate kuenenda moja kwa moja kwenye neno letu la leo, na nikikumbuka kwamba kuna siku kadhaa zilizopita, of course, kama wewe huko pamoja nasi, tumeongea kuhusu Mefiboshethi kwa kirefu, na ningependa turejelee pale. Kuna jambo tu limenijia na nikahisi kwamba wacha tunene kulihusu hii leo. Mi hapa ni VMM. Nakumbuka kwamba kabla tuendelee zaidi, iwapo basi ulikosa kuhusu Mefiboshethi, unaweza rudi kwenye himizo zetu za pale nyuma, utatupata pale moja kwa moja. Enda pale kwenye mtandao, tafuta tu Victor Mandala Himizo, kwa wale ambao hawajapata, na alafu make sure umeenda kwa channel ya kwangu, like hizo jumbe, na zaidi ya yote kama huja subscribe ili usipitwe na lolote, make sure ume subscribe, just click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Narudia tena, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na click thumbs up, inamaanisha like na kadhalika, na Mungu akutende wema, usiachwe nyuma. Naam. Kwa hivyo wacha tuenende kwa neno letu moja kwa moja. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 4 mstari wa kwanza na hadi wa tatu. Matthew, si Mathayo, samahani, narudi nyuma kidogo. Naam, Mefiboshethi iko kwa Mathayo, iko katika kitabu cha Samueli, samahani. Naam. Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wa 6 hadi wa 9. Second Samuel chapter 9 verse 6 to verse 9. Naam. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wake wa 6, sikiza kwa makini. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema hivi. Naam. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani na mjukuu wa Shauli akaenda kwa mfalme Daudi, akaanguka kifudifudi mbele ya mfalme Daudi mbele ya mfalme Daudi akasujudu. Daudi akamwita Mefiboshethi, naye akamwitikia, naam, mimi hapa mtumishi wako. Daudi akamwambia, usiogope, mimi nitakutendea wema kwa ajili ya baba yako Yonathani. Ile ardhi yote iliyokuwa ya baba yako Shauli nitakurudishia, nawe daima utakuwa mezani kwangu, ama utakula, nawe daima utakula mezani kwangu. Mefiboshethi akasujudu na kusema, mimi ni sawa na mbwa mfu. Kwa nini unishughulikie hivyo? Yani why? I don't deserve that. Naam, niruhusu. Sasa mstari wa 9 anasema kwamba kisha mfalme Daudi akamwita Siba mtumishi wa Shauli akamwambia, ile mali yote iliyokuwa Sauli na jamaa yake nimempa mjukuu wa bwana wako. Ruhusu nifike tu pale utapata kusoma pale upate kuelewa zaidi. Naam, napomwangalia pale Mefiboshethi amefika mahala ambapo mfalme amemuita. Na nikawa na tafakari tu, wakati kiongozi amekuita, kwa mfano ufike mahali umeajiriwa mahali kazi, natumia tu mfano, alafu sikie boss amekuita, all of a sudden unashindwa, boss ameniita kwa nini? Kuna jambo lolote? Mtu anauliza kuna jambo lolote? Hapana, anakuita kwa ofisi yake. Kwani kuna kitu imeharibika? Immediately kwa akili ya mwanadamu unafikiria kuna kitu imeenda wrong, na labda si kitu kimeenda wrong. Naam, ufike mahali nilikuwa nasema kwa wale ambao ni wanaume ambao si waaminifu kwa ndoa zao, alafu afike mahali asikie mke wake anasema we need to talk. Can we have a talk tonight? Anaanza kujiuliza nimekosea wapi, kimeumana wapi? Kwa hivyo anaanza kuwa na maswali mengi, na hivyo basi unapata kwamba watu wengi kama tuko kama Mefiboshethi in a way, tunafika mahali tunajiuliza and we just see the negative. Hatuoni positive, tuona negative. Huwezi ona kwamba ama nimefanya vizuri sana, kiongozi anataka kuni appreciate. Unaona tu pahala ambapo umechemsha ni wapi penye labda kiongozi anataka grill kushughulikia. Na napoangalia pale katika hadithi hii, pendwa mtazamaji, ni kwamba ikafika mahala ambapo Mefiboshethi amefika pale mbele ya mfalme, mpaka mfalme amefika mahali anamwambia, wewe nataka nikupe, nikutuze kwa sababu ya baba yako, nikufanyie mambo mazuri kwa sababu ya marehemu baba yako. Lakini still Mefiboshethi anaona hii kitu siamini, kuna story hapa sielewi. Anasema I don't deserve that, mimi sistahili. Nafikiria hivi kwa sababu Mefiboshethi alikuwa mlemavu, alikuwa anaona I don't deserve that, mimi ndio huyu sina miguu, sasa unaniletaje nikae kwa meza mfalme, ati mimi nikule kwa meza? Hapana. Anasema I don't deserve it, sistahili. Naongea na mtu ambaye uko mahala ambapo unahisi I don't deserve this. Umeambiwa pale kanisani kuwe kiongozi, unasema Nikiangalia kule nikotoka, vitendo ambavyo nilitenda, I don't deserve this. Naongea na mtu ambaye unafika mahali unasema mimi nikijiangalia katika maisha yangu, I don't deserve what I have.
Kuna mtu ambaye unahisi kwamba haustahili kivyovyote vile, kwa sababu labda ulikuwa msherati, kwa sababu labda ulikuwa mwizi, kwa sababu unajua wakati mmoja tukawa tuko kwenye ibada kanisani, na baada ya ibada, ilikuwa ibada katikati ya wiki, ilikuwa Wednesday jioni, na baada ya ibada nikitoka pale nje nikapatana na ndugu fulani, akaniambia of course alifikiria, maana aliona nimetoka pale nimedunga suti, kwa hivyo akafikiria labda mimi ni mmoja wa pastors. Kwa hivyo akasema mchungaji, kaangalia, nikaitika tu, akasema simjui, naona sura ni mgeni. Ndiye akaniambia, hey, Mungu anaweza akanisamehe kweli? Kamuuliza kwa nini? Hai, nimetenda vitendo vingi. Akaanza kunipa story yake. Kunipa story yake, nikagundua huyu ni jamaa ambaye amesikia injili ndio, lakini ako guilty, anahisi yeye ametenda vitendo. Nikamuuliza vitendo kama gani? Akaniambia vile amepiga wamama ngeta wakienda marikiti, wengine ameua. Ananiambia Victor, mimi Mungu hawezi nisamehe, yale nimefanya ni mengi. Nikamwambia no, Mungu anakupenda. Wacha nianze kumwambia kuhusu upendo wake Mwenyezi Mungu, vile alimtoa mwanao wa pekee, vile ambavyo anatupenda hata kama wengine wetu tulikuwa tumepotea, Mungu alituchagua hivyo hivyo na akatupenda tu. Yaani vile nilipomwanza kumwambia kuhusu upendo wa Mungu, alifika tu mahali kila alifanya alianza kulia. Na alipoanza kulia akatoroka mbio akaenda. Lakini najua kile ambacho kilikuwa deposited ndani mwake, I'm believing, sijai kutana naye tena, but I'm believing pahala alipo, labda alipeana maisha yake kwake Kristo. Naam, nilikuwa namueleza kuhusu upendo wa Mungu. Alikuwa anaona hawezi samehewa, lakini nikamwambia no, it is very possible. Unampa story kama Sauli, mtu alikuwa anaua watumishi wa Mungu, lakini Mungu akamgeukia, Mungu akampenda, Mungu akambadilisha. Sauli akaandika vitabu kwa Biblia. Kwa hivyo nikawa namwambia, you see, hata nawe ambaye unanitizama pale, Mungu anakupenda. Haijalishi unasema Victor, mimi nimeavya mimba, mimi nimefanya ABCD. Haijalishi. Unaweza kuwa umefanya hayo yote, lakini Mungu anakupenda. Na hapo ndipo shetani hutaka kutugonga. Anafika mahali anatuonyesha kwamba you don't deserve. Do you know why people kill themselves? Do you know why people commit suicide? Kisa na maana ni kwa sababu wanafika mahali wanahisi hawastahili, wanaona I don't deserve anything. Naona ni kana kwamba mimi ni hii siwezi, sistahili. Ushaiona mtu ambaye amepata mtu mzuri wa kuoa ama kuolewa naye, lakini anaona you are too good for me, umetunza wokovu wako na mimi sijatunza, mpaka anahisi. Unajua kuna watu wachana juu ya ujinga tu. Ati unaona mimi nimechanganya sana kwa maisha yangu hapo nyuma, na huyu dada ama huyu ndugu amejitunza sana mpaka anaona I don't deserve you. Na hivyo tu shetani anakudanganya hivyo mpaka unafika mahali unafanya uamuzi ambao uta regret the whole of your life. Shetani anakudanganya maishani kwamba Mungu hatupendi, ndiposa basi hajakutendea vizuri. Unapata kila kitu umeomba hakijatendeka, wengine wanaomba inawatendekea. So inakuuma, unafika mahali unasema huyu Mungu ni kama hanipendi, huyu Mungu ni kama hanijali. Kisa na maana napoangalia hanijali, hanipendi. Kwa hivyo unapofika mahala kama pale, wengine hufanya uamuzi wa kujitia kitanzi, wengine hufanya maamuzi tofauti tofauti, lakini acha nikwambie, si kwamba Mungu hakupendi. Mungu anakupenda sana. Mungu anakujali. Kwa hivyo pote pale ulipo, usiingie katika box ya shetani kwamba hupendwi. Mefiboshethi alikuwa anasema kwamba mimi sipendwi, yani alikuwa anaona mimi sistahili, siwezi tembea, mimi sina umuhimu wowote. Lakini kuna kitu kimoja Mefiboshethi alisahau. Maana ukisoma hiyo story ya Mefiboshethi, Biblia inaongea kuhusu alikuwa na wana 15, 15 kids alikuwa nao. Kwa hivyo kama alikuwa na wana 15, naamini kwamba hakupata watoto hao kimuujiza muujiza, alikuwa na mke. Na 15 huenda labda si mke, labda ni wake. Hayo ni hadisi tu. Na kama basi alikuwa na mke ama wake, be it one of two, whatever, whatever. Ni kumaanisha kwamba licha hali yake kuna mwanamke alimpenda. Licha hali yake Mungu amembariki na watoto, haje lemaa mpaka kupata watoto. Kwa hivyo haoni hayo ambayo Mungu amemtendea kwamba amelemaa, haje amepata watoto, mtu anampenda na kadhalika. Anaona kwamba yeye hafai. Yaani hufai aje na umependwa. Mtu amekupenda anakaa na wewe licha ya kwamba wewe ni mlemavu. Hai, naamini kwamba maybe alikuwa ni handsome, licha ya kwamba alikuwa mlemavu, naamini hivyo, labda maybe alikuwa handsome. So why? Kwa hivyo alikuwa shetani amemwingiza box ya kuona kwamba hafai, anasahau kwamba kuna vitu Mungu amempatia. Vivyo hivyo ndivyo nasi shetani anataka tuingize box, tuone kana kwamba Mungu hatutaki, Mungu hatupendi. That's why aliniumba na macho kubwa, that's why aliniumba na kichwa kubwa, that's why ameniumba mweusi sana, ameniumba mweupe sana, ameniumba sijui tukiwa maskini sana, ameniumba. Mungu hanipendi. Unasahau una miguu ya kutembea, unasahau una macho ya kuona, hata kama ni macho kubwa. Unasahau umependwa. Kuna watu wamekuja wana propose, watataka kuoa, kuna wengine hawajai proposiwa, na wewe ndio huyo unapiga my friend, shukuru Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekufanyia. Unapata chakula cha kila siku, na wacha hayo yote, uko na uhai, hujaaga dunia. Because Biblia inaongea kuhusu heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Kwa hivyo jamaa alikuwa anajifananisha na mbwa, lakini ana make it worse, anasema a dead dog. Yaani anajiona hafai, I'm a dead dog. A dead dog haina maana. Kama simba aliyekufa hana maana, je, mbwa aliyekufa hana maana pia? Kwa hivyo basi napoangalia alikuwa anajiona mtu duni, hafai chochote. Lakini acha nikwambie, wewe si mtu duni, unafaa, maana Mungu amekuacha uwe hai na kusudi. Kwa hivyo ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. He has a good plan for you, give up not. Wacha tuzidi kumtumainia na atatenda wema. Kwa hivyo basi ni makusudi ya shetani kutaka kufanya uhisi ni kana kwamba hufai, lakini unafaa. Mtu mmoja alisema hivi, when the devil reminds you of what oh, rather, wacha nirudie tena. When the devil reminds you of what is going wrong, vitu ambavyo vinaenda vibaya, na kukumbusha kuhusu, oh, angalia watoto wako, oh, angalia huna kazi, oh, angalia huna pesa, angalia, wakati shetani anakukumbusha hayo. Kwa hivyo when the devil reminds you of what is going wrong, remind him of what the Lord has done. Mkumbushe kile Mungu amekutendea. Kwa hivyo acha tumtumainie Mungu na najua kwamba atakukumbusha mengi, lakini mtazamie Mungu, atakutenda wema. VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana na tuzidi kusemezana zaidi. Make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe, lakini kando na hayo, ukipenda tuombe pamoja, ukipenda tusemezane pamoja, naam, feel free kusemezana nami pale kwenye nambari ya kwangu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya kwangu hapo ni 0722 24 39 49. Ndio tena mara mwisho 0722 24 39 49. Semezana nami pale, tuombe kwa pamoja na itakuwa vema zaidi. Ni wapo ungependa kuokoka, labda uko pale ungependa kumrudia Kristo, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako wakati huu, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema. Niwapo basi umerudia ombi hili, wacha tuombe. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye ameokoka leo. Mtie nguvu, mwezeshe, mpe marafiki wema, mbadilishe wale waovu, muondolee, mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli, msimamishe imara na hatarudi nyuma tena. Baba, mhuishe, mjaze kwa Roho wako Mtakatifu, muongoze katika kila hatua, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. It is well. Mungu, na kama umeokoka unaweza niandikia tu SMS kwa nambari hiyo nimekupa, niambie tu nimeokoka leo, tuzidi kuomba kwa pamoja na kadhalika. Nimemrudia Mungu leo, niambie jina lako na kule uliko, itakuwa vizuri sana. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe pale, na kama ni mara yako ya 10 na 20 na hujai subscribe, please subscribe, support me through subscribing, na vile vile pia itakusaidia kwamba usibaki nyuma kwa jambo lolote. God bless you, na tuzidi kuwa baraka mmoja na mwingine. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Nikumbushe kwamba wakati shetani anapokukumbusha kuhusu mambo ambayo hayaendi vizuri maishani mwako, mambo ambayo yanaenda sege mnege, mkumbushe kuhusu matendo ya Mungu maishani mwako. God bless you. Shalom. Victor Mandala kwenye Himizo. Subscribe. God bless you.